Asante sana Bwana Spika kwa kunipa hii nafasi na nitakuwa mfupi wa kuongea maneno. Asante. Mimi nitaanza na mada ambayo tumeona jana katika vyombo vya habari, masenate wakiwa wamekalia kikao kwa kaunti ya Meru, wakiwa wamekalia gavana wa Meru kuwa wanataka kumtoa, na kweli waling'ang'ana wakamtoa. Bwana Spika, kusema ule ukweli, chenye kilitendeka pale mimi niliona ni kama ni hujuma. Manake iwezi kuwa gavana ndio wana nini, MCAs ndio wanalalamika. Ni baadhi ya MCAs, si wote, ni baadhi ya MCA wanalalamika kuwa wanalalama gavana afanyi kazi, ambapo afanyi kazi yenye inatakikana. Na ni hali, Bwana Spika, wale MCAs wenye walikuwa wamepitisha mada ya kumtoa mama, kulingana na vile mimi naona pale ni conflict of interest. Kuna wanasiasa ambao wako Meru hawataki kukubali uongozi wa mwanamke. Mimi nasema hivi, Bwana Spika, saa hii watu wa Meru ama wakazi wa Meru, wananchi wa Meru, yafaa wakubali saa hii muongozo wowote ukija, awe ni mama awe ni mzee, yafaa wakubaliane na kiongozi. Kiongozi ni kiongozi. Manake madai ambayo walikuwa wameweka mezani, hata ukiangalia kusema ule ukweli, ni yale yale madai ambayo walileta mara kwanza wakaregeshwa. Mimi nilishangaa Bwana Spika, spika wetu wa kaunti ya Senate ni kama kulikuwa na vile alikuwa ame bulldoze maneno. Manake niliona watu wote wanapiga kelele, manake kulingana vile alikuwa anapeleka hiyo Senate, alikuwa analazimisha kupitia nguvu zake za spika. Mimi nasema hivi, kuna mahali yafaa tuangalie katiba yetu ya Kenya, kuna mahali inaharibu. Governor anapigiwa kura na wananchi wote. The same kwa mbunge ambaye anapigiwa kura na wananchi wote. The same to those MCAs. Ilieje kiti ya governor peke yake ndio huwa inakuwa oversight in a way that huyo mtu ambaye amepigiwa kura, haki ya wananchi inakuwa inagatuliwa, inatolewa. Maanake saa hii haki ya Wameru imetolewa na watu karibia 30. Out of thousands of people ambao walicast vote ya Meru imetolewa na watu 30. Bwana Spika, mimi nasema katika constitution yetu ya Kenya kuhusu governance ya nchi, upande wa governors wanadhulumiwa upande mwingine. Waangalia hapo kipengee. Unapata mtu amechaguliwa kama naibu governor, anaanza visababu tosha hapa polepole polepole kukata kata kata kata, na ma MCAs wanatafuta visababu ili wewe utoke, katiba imweke mamlakani. Maanake kulingana vile naona wale manaibu governors wanateka advantage na hii katiba ambayo iko, ambayo governor anang'atuliwa ovyo ovyo ili watafute wachukue hizo nafasi. Mimi nasema yale ambayo ilitendeka ni hujuma, na mama yafaa achukue mkondo, atafute haki katika koti. Kama itawezekana, waangalie hiyo kitu iregelewe vizuri, iangaliwe upya. Bwana Spika, nikiregelea kuhusu yale nimeona ikitangazwa kuwa aliyekuwa mshukiwa ama washukiwa fulani katika gereza la Gigiri kuwa wametoroka. Unajua Bwana Spika, ni kitu ya kushangaza. Manake pale Gigiri si mahali pa kuchezea. Ofisi zote za Afrika zimetengenezwa, ziko pale Gigiri. Maanake ukiangalia United Nation ofisi zake kuu ziko pale Gigiri. Polisi wote, vitengo zote za intelligence ofisi zao ziko pale Gigiri. Ilikuwaje tunaambiwa kuwa mshukiwa ambaye alikuwa anawekewa tuhuma, anadaiwa kuwa amehusika na tuhuma fulani, ati ameondoka bila wao kujua? Kwani yule ofisa ambaye alikuwa kwa OB alikuwa angalii ni watu wangapi wako ndani? Maanake kila lisaa na madakika wale watu wao wanakuwa audited, wanaangaliwa wako wangapi ndani, wanaitwa majina. Imekuwaje tunaambiwa ati huyo mtu ametoroka? Hapo sielewi vizuri. Hapo hiyo kitu inafaa iangaliwe, tujue nini ilifanyika mpaka huyo mshukiwa ambaye ni mtuhuma ametoroka na wale wenzake hawajulikani waliko. Sasa hapo kuna syndicate, Mr. Speaker, inachezwa hapo na hatuelewi nini ambayo inaendelewa. Sasa nikirejelea hapa, nikiendelea Bwana Spika, katika hii hoja ambayo imekuja kuhusu Mombasa na maji, uhaba wa maji. Bwana Spika, hii kitu imekuwa ikikula ikikula ikikula, sasa imekuwa sasa ni janga. Sasa wana Mombasa karibia wote hawapati huduma bora ya maji. Maji ambayo tunakunywa sasa imekuwa iko recycled, ambapo haya maji mengi ni maji machafu, unaambiwa ni maji marere. Na hapa marere ni maji ambayo ni maji yanakuwa recycled, ni maji machafu. Hapo awali imekuwaje enzi ya Bwana Joho, mtangulizi wa huyu ambaye yuko mamlakani, licha ya kuwa alikuwa mamlakani, maji tulikuwa tunapata. Saa hii ukiangalia maeneo kubwa upande wa Changamwe, ukienda Jomvu, ukitoka Jomvu uende Kisauni, kila mtu analia na uhaba wa maji. Na inaeleweka vizuri kweli Mombasa Maji yake inatoka Taita. Kwani watangulizi walipokuwa, Joho alipokuwa, mbona maji yalikuwa yanapatikana vizuri, hata kama ilikuwa haba, lakini kila mtu at least hii crisis haikuwa iko juu sana. Bwana Spika, nikiendelea nikimalizia nasema hivi. Nikimalizia nasema hivi Bwana Spika. Hapa Mombasa makatel ndio wamejaa wa maji. Unapata hapa maji hakuna, lakini kusema ule kweli unapata kuna roli kama 7 iko pale iko na maji fresh. Hayo maji yametoka wapi? Kama si kuchezewa shere hapa na wale ambao wanajiita wenye pesa wanatuchezea, wanaenda wanakinga maji kule, na sisi ambao hatuna pesa tunakanyagiwa maji hatuwezi pata. Sasa hapo Bwana Spika, nikiangalia hiyo kitu yafaa iangaliwa vizuri, na tunataka tuangalie leadership. Leadership hapa imeharibika, na tunaomba hii miaka iende vizuri.